Sasa serikali kwa mara ya kwanza imeamua kutoa scholarship ambayo inakwenda kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri sana masomo ya sayansi, alafu wakaamua kwenda kusoma vyuo vikuu masomo ya sayansi, kusoma uhandisi au kusoma elimu tiba. Na lengo la scholarship hii ni kuvutia wanafunzi ambao kwa kweli wana vipaji, wana uwezo mkubwa, waendelee kusoma masomo ya sayansi, wasome teknolojia na elimu tiba, kwa sababu nchi zetu hizi zote tulikwama, tulichelewa sana kuendelea. Vyuo vikuu ambavyo havifanyi utafiti sio vyuo vikuu, ni high school. Wahadhiri ambao hawafanyi utafiti sio wahadhiri, ni walimu tu wa high school. Vinaweza vikaitwa vyuo vikuu kwa jina, lakini kwa kweli sio vyuo vikuu. Vinapopimwa vyuo vikuu duniani, vinavyolinganishwa na kushindanishwa, vinashindanishwa kwa kuangalia wahadhiri wake wanafanya.
Chuo chetu kitaendelea kutoa elimu bora inayoambatana na ujuzi makini wa kumwezesha mhitimu wetu kufanya kazi kwa weledi. Mipango yetu ya kuimarisha miundombinu imelenga pia kuongeza programu tunazotoa sasa na kupanua uwezo wa kudahili wanafunzi zaidi. Katika kuitikia wito wa serikali wa kuimarisha elimu ya kati, tunaiomba mgeni rasmi, serikali ifikirie kuwapa mikopo ya elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo kwa wanafunzi wetu wa astashahada, stashahada kwa programu za afya ambazo zina uhitaji mkubwa sana hapa kitaifa.